Mtazamaji wa Simba TV, kipindi cha mabingwa wa soka nchini Tanzania, Simba Sports Club, karibu katika wiki nyingine ya kutazama kile kilichofanywa na mnyama katika harakati zake za kutetea taji la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Wakati upande wa pili wakiendelea kujipa moyo na uwepo wao pale kileleni mwa TPL, mnyama anaendelea kula viporo vyake kimya kimya, na sasa tofauti ya alama imesalia kuwa 5 pekee, yaani Simba inahitaji ushindi katika mechi mbili tu ili kuchukua uongozi wa ligi. Juma hili linalomalizika halikuwa jepesi hata kidogo, kwani mnyama Simba aliendelea na ratiba ngumu ya viporo, na mapema kabisa siku ya Jumanne alikuwepo kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na kwa taarifa yako ni kwamba pamoja na timu ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT Tanzania kukaza mpaka dakika za mwisho, walijikuta wakiangukia pua baada ya kiungo fundi wa mpira Hassan Dilunga kufunga bao maridadi la ushindi katika dakika za nyongeza. Tukatazame kwa ufupi kilichotokea kwenye mchezo huo ulioongeza matumaini ya Simba Sports kutoa taji la TPL kwa mara nyingine.
Amekuwa mwamba, tunaikusanya pamoja Tanzania, kaskazini, mashariki, kusini na magharibi. Karibu sana katika matangazo. Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, amani iwe nanyi katika dakika zote 90. Uwanja Uhuru, Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania. Tuendelee kuwa pamoja. Mimi ni Baraka Mpenja, nitakuletea simulizi hii tamu ya dakika 90 za mtanange huu wa Tanzania Premier League TPL. Mabingwa watetezi hawa na JKT Tanzania wanaanza kupanga. Mwinyi kazi moto bodansa. Samuel Kamuntu anajaribu kuruka, lakini Zana simama uzuri. Katai Mohamed Hussein cheza naye Rasto Nyoni Mlipili Mwamba Lusaka Triple C Clatous Chota Chama piga pinpoint pass kumtafuta Papa John Bocco. Mpira unakuwa ni mrefu sana ule na mgumu kweli kweli. Dakika moja ya heka heka mapema kabisa, kila timu ikihitaji goli la kuongoza hivi sasa. Kagere MK14 anamwekea Emmanuel Arnold Okwi, Okwinyo in control Okwi, shuti la kwanza la kulenga lango, shot on target kwa Simba kutoka kwa Emmanuel Arnold Okwi, ile dead rock. Mzamiru Yassin penyeza pasi MK14 aweka kwa Chama hapo, tafutwa Okwi anashindwa kuconnect John Bocco, manake Okwi alimiss target, hakulenga lango vizuri. Pengine kama Bocco angekuwa na umakini, angalia pasi ya Chama, pasi ya upendo sana ile. Okwi akaachia mkwaju mmoja ambao ulipita karibu kabisa. Njia iko wapi? Yena Zana. Zana anaanguka na bingirika mayoyo. Mwamuzi anasema nendeni. Maranya Richard katika nafasi nzuri, Edward Songo anatafuta njia nzuri, Songo kasukuma Mohamed Hussein, referee Shafi Mohamed line 2 sema kaka ametumia nguvu sana mpinzani wake. Jaribio zuri sana amefanya JKT Tanzania. Anwari Kilemile yule kwenda alimsukuma Zimbwe Junior kwamba nipishe pisha njia ile. Ilikuwa ni heka heka nyingine. Clatous Chota Chama kaja kuzuiliwa na Frank Nchimbi, piga tackling nzuri akagusa mpira ule. Bado Zimbwe Junior anamwekea Emmanuel Okwi, Okwinyo jaribu kupita mwenyewe Okwi penya pale, mwamuzi anasema no, twende. Kaambia acha ujanja ujanja brother, fanya kazi. Alikwenda pale, mlinzi alikosa mpira ule. Simba Lunyasi wanajaribu kupiga gonga gonga za chini chini, angalau kupasua.
Zana Kuribali weka ndani kule, cheza goalkeeper Abdulrahman Mohamed. MK14 anampongeza sana Majalo, safi kabisa. MK14 Terminator ameshindwa kukata waya. Triple C nzuri sana pasi, lakini nafasi ya MK14 inakula nguzo ile. Hakuna anayeamini kinachotokea. Kichwa chini, watu walikuwa wamenyanyuka, akina Jiani kwenda kuungana naye kucelebrate ama kushangilia. Vipi? Tazama mpira ule, Rahim alifanya kosa, MK14 akapiga na goalkeeper alikuwa ameshatoka kwenye goal line, angalau kwenda kunusuru, manake ilikuwa balaa. Nguzo ile ya kulia kwa goalkeeper imemfanya MK14 ang'ate meno. Rashid Juma anajitangulizia mpira mgumu, lakini ana kasi. Rashid Juma ameshaingia ndani ya penalty area. Rashid Juma bado anaitoa kwa nje ile. Okwi! Mpira umekwenda mawinguni ule. Hey! Anaziba uso kwamba haamini alichokifanya. Bila shaka swali ni mimi Okwi. Why? Why? Na JKT Tanzania anamwambia kwa sababu haukuwa makini. Alipata nafasi nzuri sana, amepaisha. Mpira umepigwa juu sana. Tafakuri ni kubwa kwa Okwi. Nini kimetokea? Amepoteza Simba wanaochukua tena. Mzamiru Yasin anamwekea Nicolas Gyan, anamwekea Clatous Chota Chama, Rashid Juma, Juma very close, karibu kabisa ile na mwamba, alipokea vizuri sana, karibu kabisa na kipa alidive, lakini alishindwa kufika katika umiliki. Mzamiru Yasin anachukua boli na kuliendesha vile anavyotaka, anamwekea Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Emmanuel Okwi, mpira mgumu ule wanauchukua. Mwinyi anapambana lakini wapi, Mlipili. Mzamiru Yasin anamwekea Rashidi Juma, anamjaza, ameshamwacha, anamwachia Mzamiru Yasin, anawekewa tena Rashidi Juma, anampenyezea HD, anaitoa pembeni kwa Nicolas Gyan, anaingia uzuri kabisa, cheza mpira mmoja ambao kuimba kupokezana, mpira weka ndani, Okwi wapi, hakuna nafasi kwa Okwi tena. Walifanya shambulizi kali la kujibu Simba, jazwa majalo moja nzuri sana, Okwi akapiga mpira kwa kudundisha, akakosa shabaha, off target, wachezaji wote nyuma ya mpira katika nafasi nzuri sasa ile Okwi anafinya ile, Okwi, yes! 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 Hassan Dilunga, high definition goal! Goli la mwisho ni tamu wewe. Aka aka aka, wamewateka. Aka aka aka, wamewateka. JKT Tanzania wanafungua njia kiugumu kabisa, wambia muda kwisha. Hassan Dilunga, stoppage time, hakuna nayeamini. Rahim Juma macho amemtoka, golikipa macho amemtoka, dakika za majeruhi kabisa. Serge Pascal wa Sultan anashangaa, tumefunga kweli? Look at this. Emmanuel Arnold Okwi alifinya akaangalia Hassan Dilunga HD in high concentration, umakini wa ajabu kabisa, akaambia nenda mfuate marehemu Abdurrahman Musa. No way, no chance for goalkeeper, hakuwa na nafasi. Okwi amefinya, Okwi mshambuliaji wa kimataifa, Okwi amemalizia kazi nzuri kabisa ile Okwi ameitengeneza. HD Dilunga amemalizia, angalia kitambi.
Baada ya mchezo huo kumalizika, mwanamichezo mwenzetu Ramadhani Ngoda, mtangazaji wa viwango vya juu kabisa kutoka Azam TV, alizungumza na mfungaji wa bao pekee la ushindi Hassan Dilunga.
Kwanza niseme mchezo sijauamua mimi, mchezo tumeuamua timu nzima, yani spirit ambayo tumeionyesha, nini tunatafuta. Umeona kazi kubwa ambayo imefanya Emmanuel Okwi ikanigia mimi pasi ambayo rahisi. Kwa hilo ambalo limetokea tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunajua nini ambacho tunakihitaji, tunataka ubingwa katika ligi hii. Tuna vipolo vingi, mechi zipo karibu karibu, miili inachoka, lakini tuna fight tupate matokeo ili mradi tusiangushe mashabiki wetu. Na kikubwa nakwambia mashabiki wasiwe na haraka na sio ni watu ambao wakukata tamaa. Sisi najua nini nataka na wao najua wao nini wanahitaji. Kwa hiyo sisi hapa furaha.
Ukiangalia katika mchezo wenyewe mmekuwa na wakati mgumu sana kwa dakika zote takriban 90. Kipi ambacho kilikuwa kikwazo kwa JKT leo hii kiasi cha kutopata ushindi mapema?
Ashua inajulikana JKT Ruvu ni timu ngumu, ni timu nzuri, unaiona kila siku ipo kwenye msimu, miaka nenda miaka rudi. Ni timu ambayo ina upinzani. Kwa hiyo tumekutana ambayo timu nzuri kwa nzuri, ndio maana umeona mechi imekuwa ngumu kwa sababu wao wanacheza vizuri, umeona mchezo uliumiliki na sisi tuliumiliki. Kwa hiyo ndio maana umeleta ugumu, lakini nashukuru mwisho wa siku tumepata matokeo.
Majeraha kwa Emmanuel Okwi, kwa John Bocco amefanya ashindwe kumaliza mchezo. Kutoka kwake na plani ambayo aliwapa mwalimu mwanzoni kuliathiri kwa namna yote safu yenu ya ushambuliaji.
Kikubwa sasa hivi wachezaji wa timu yote ya Simba wote wako vizuri. Kwa hiyo mtu anaweza kaumia, mwingine akatoka, mwingine akaingia, watu wakafanya vizuri. Kwa hiyo ndio maana umeona kadi za mechi watu wanakuwa wanabadilika badilika. Hiko ndio ambacho tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuna kikosi kipana afu wachezaji wote wako vizuri. Huyu anaweza akatoka, huyu akaingia, timu ikaenda vizuri.
Kila la heri HD.
Asante sana.
Kipa bora wa nchi Aishi
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco.
John Bocco, unaangalia Simba TV.
Hey, hey, mpo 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 Haruna baba, Haruna we, Haruna.
Mimi ni Onzi Maharuna, unaangalia Simba TV.
Baada ya kumaliza kiporo hicho, mnyama Simba alifanya safari hadi jijini Mbeya ambako anakabiliwa na michezo miwili inayotajwa na upande wa pili kuwa ni migumu, lakini mambo yanazidi kwenda mswano Msimbazi na alama tatu ndiyo habari ya mjini. Wa kwanza alikuwa ni Mbeya City na shughuli yake ilimalizwa Ijumaa jioni kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya, ambapo mnyama Simba mwenye sauti nzito zaidi mwituni alitokea nyuma na kupata ushindi wa mabao 2-1, kazi nzuri ikifanywa na kiungo mahiri nchini Jonas Mkude na Terminator Meddie Kagere maarufu zaidi kama MK14. Tukatazame kwa ufupi kilichotokea pale Sokoine Mbeya wakati mnyama akijiongezea alama tatu kibindoni.
Hii ni nyanda za juu kusini mwa Tanzania, jiji la Mbeya, Green City. Karibu sana katika mchezo wa TPL Tanzania Premier League. Mbeya City wanakoma kumwanya timu ya kizazi kipya dhidi ya mnyama mfalme wa nyika Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Naitwa Baraka Mpenja, niko na Shaban Nasro. Hii ni ngoma kali kweli kweli. Acha tuone Rashid Juma on space. Refa anasema yuko onside. Rashid Juma anabembeleza bado anakata pasi ile. Mohamed Hussein. Simba ameanza kwa kasi mapema hivi. Wamepoteza Ikobela, Frank, Jonas Mkude. Pasi nzuri sana hii. Rashid Juma ana block uzuri Ibrahim Ndunguli. Dakika 8 hakuna goli mpaka sasa. Mbeya City dhidi ya Simba Sports Club. Rashid Juma anamjaza bado. Rashidi bado anatafuta penalty area, ameshaingia. Rashid anajaribu kuweka ndani kule, mpira atakutana nao ule, hakuna mtu wa connect doti.
Huku anamwangalia hata kabisa.
Haji Sunday Manara Dela Boss kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya, roho inamdunda pale pale, jaribu kuwawekea ndani. Manuel Arnold Okwi, Okwi anapenya, Okwi anajaribu kufanya, refa anasemaje? Oh, no penalty. Okwi analalama vipi? Ameshika mikono kichwani, mama we. Athman anasema hakuna foul, hakuna penalty. Uchebe amejaa upepo na kumfuata Benedict Magai, reserve referee.
Huku alikuwa akitafuta njia.
Alidhibitiwa na Philip Oden na Mpoki Mwakinyuke wakati akiwa anajaribu kutafuta njia
Emmanuel Okwi cheza Owen Chaima, handsome boy HB kalamba tope kweli kweli.
kupitisha ule mpira. Owen Chaima
Mwamuzi anasema ni free kick ipigwa kuelekezwa Mbeya City.
anaonekana kumbugudhi Hassan Ilunga wakati akitafuta njia ya mwelekeo kwenye lango la Mbeya City, lakini wa hali ya juu.
Nafasi nzuri kwa Simba. Nicolas Jean jaribu kuweka ndani kule, Jonas katika nafasi tamu, kiungo mtamu, goli tamu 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 kolea. Mfalme wa nyika Simba, mfalme wa nyika Simba anatoa makucha, anawachubua Mbeya City, nao wanachubuka chubu, wanachubuka chubu. Jonas Gerard Mkude, JM20, Jonas Gerard Mkude, Mkude Simba kwa mara ya mwisho ilikuwa dhidi ya Nkana Football Club. Alikwenda juu Jonas Mkude, alikwenda juu Jonas Mkude akapiga kichwa kitamu. Angalia assist ya Nicolas Jean, goalkeeper on Chaima, badala ya kuokota dhahabu akashangaa tu. Anaunasa Emmanuel Okwi huko anajaribu kwenda, mwamuzi anasema ni free kick, amewekewa kizuizi,
Alikuwa akitafuta njia Emmanuel Okwi, Mpoki Mwakinyuke na Mohamed Samata. Alichokifanya Mpoki ni kumzuia Emmanuel Okwi asipite.
anapanga ukuta ule, nafasi kwa Simba. Zimbwe Junior yuko pale, Mohamed Hussein captain, Zimbwe kanali kule, yes! Hivi ninaota ama ni kweli? Wanakata mayenu, unaona kama mimi hawezi kuamini. Mbeya City wanafungua milango, wanafungua njia. Haji Sunday Manara anapata mzuka bab kubwa nana katika mayenu, wanasimba wananyanyuka. Ewa, ni nyekundu tu, ni nyeupe tu. Mfalme wa nyika Simba hata leo hawezi kuwa nyani. Wameleta na jogoo hapa kwamba jogoo kachinjwa, inabaki drama jioni ya leo, dakika zikisalia 5. MK14 hajawahi kuwa na sura ya kufurahisha wala kutabasamu. Tazama mpira huu, Simba Junior leka ndani, bao zuri sana inafungwa. Oni Chaima, mpira umekwenda wenyewe, ni Zimbwe Junior. 2-1.
Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, mwenzetu Ahmed Ali aliyeko Mbeya alizungumza machache na kocha Patrick Aussems.
First of all, I would like to congratulate my players because
Kwanza kabisa napenda kuwapongeza wachezaji wangu kwa sababu siku 3 zilizopita walishinda na leo hawakukata tamaa.
2 days they didn't give up and we make the job till the end. I think it's totally deserved because we had a lot of opportunities and now we keep going.
Tumepambana mpaka mwisho. Nadhani tulistahili kushinda, maana tulikuwa na nafasi nyingi sana na sasa tunaendeleza mapambano.
But I wanted to say something. It seems that since we got two penalties against KMC, I think that the referee got some instruction because it's worse and worse.
Ila napenda kusema kitu fulani. Unajua, inaonekana tangu tulipopata penalti 2 dhidi ya KMC, nadhani waamuzi wamepewa maelekezo, kwa sababu hali ya maamuzi yao ni mbaya.
Can you imagine that we win today? I wanted to say something. It seems that since we got two penalties against KMC, I think that the referee got some instruction because it's worse and worse.
Unaweza kufikiria tumeshinda leo, ila sina furaha na waamuzi, na pia kocha mwenzangu hana furaha pia, hivyo ni tatizo.
Can you imagine that we win today? And I'm not happy with the referees, and I think my colleague is not happy as well. So it's a problem.
Pigo kubwa kwa Simba katika wiki iliyomalizika ni kuumia kwa nahodha John Raphael Bocco ambaye alifanyiwa mabadiliko katika dakika ya 30 ya mchezo dhidi ya JKT na hakujumuishwa kabisa katika mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City. Bocco amekuwa katika kiwango bora katika siku za karibuni na kwa kumpa faraja katika kipindi hiki, tutazame magoli 5 kati ya 18 aliyoifungia Simba msimu huu katika TPL.
Za Mzamiru Yassin Saidi, tanguliziwa Bocco, anaingia na kwenye Bocco, anagonga mama, anaingia ndani ya nyavu. John Raphael Bocco anakitafuna kichuri. Walisema kichuri hakuna kiporo chake. John Raphael Bocco captain anakimimina kwenye kinywa chake na anakitafuna vizuri tu.
Ile counter attack, John Bocco akitoka kwa kasi kwelikweli upande wa kushoto, alichofanya kutaka tena kudribble kwa guu lake lile la kushoto ambalo pia amekuwa alitumia mara kwa mara, lakini mpira ulikubali ukakaa kwa uzuri kabisa. John Bocco upande wa kushoto kwa goalkeeper, hakika goli nzuri kwelikweli kwa John Bocco. Hata yeye pengine hakuwa na uhakika zaidi, lakini ameona kipa akibabatika kule zaidi na nawapa Simba goli la kuongoza dakika ya 34.
Na kuumizaje? Zimbwe Junior anajaza ndefu ndani kule, nagonga kichwa kile, anaweka kwenye gamba. John Bocco anauweka kambani. John Raphael Bocco, Papa Johnny. Kisasi kinaanzia uwanja wa Jamhuri hapa, watu wanaendelea kutafuna viporo. Kirozi wa Magomeni naye yupo. Metacha Mnata tayari nyavu zake zimetikisika. Kama ni goli moja la Mwanza tayari limesharejeshwa. Baada ya hapo huenda ikawa labda ni kipigo. Kipigo faulu ile na Zimbwe Junior. John Bocco akaweka kichwa kile, mikono ikiwa juu ya wachezaji wa timu ya Mbao. Hakukuwa na la kufanya zaidi ya mwamuzi kuita kabumbu kati. Metacha anafika chini, anapishana na mpira pale, ukimwambia kuna maji ya aina tatu ndani kule. Sasa atafanya nini? Kwasi anaiweka ndani kule, Goga Bocco! Hiyo ndio kichuri effect, kwamba huwa kilali lazima kiliwe, maana kikilala kitachacha na kinaliwa. Inaonekana Bocco ameshawapatia wafanyabiashara taji wa kutosha, sasa anachukua kodi. Anachofanya Bocco, anajigeuza afisa wa TRA kuchukua mapato kwa wafanyabiashara. Mpaka sasa kishapita mara mbili kukusanya ushuru ndani ya kipindi kimoja tu. Kama ni ile ya kiserikali wasema ndani ya mwaka mmoja wa serikali yeye kapita mara mbili kukusanya ushuru mpaka sasa. Piga ndani kule, Haruna Niyonzima anaondosha Stanley. Jaribu Jian, wanaweka goli la pili. Goli la pili, mpira unaonekana kama mwepesi mwepesi hivi, hatimaye unamalizikia unakwenda nyavuni. Shuti la Jian linababatiza babatiza watu, linaingia kwenye nyavu. Haya haya, kiporo cha tajiri ya kichachi, maana friza nazo za kutosha. Goli la pili kwa Simba, mpira ambao kuonekana kuwa na madhara, ndio kusema jiwe kula pembeni lile walilolikata washi limekuwa, alipiga Jian, Bocco akaimalizia kidogo tu ikaenda kwenye nyavu.
Ya kazi kubwa aliyofanya John Bocco ni ule mpira kubadilisha uelekeo, ile direction, kwa sababu goalkeeper wa Stand Mohamed Makaka alijua kwamba mpira unakuja hapa.
Mohamed Hussein Zimbwe ingiza ndani kule, haya atafanya nini? Kichuya haraka na Bocco! John Raphael Bocco anamalizia kazi rahisi kabisa ambayo imefanywa Na Shiza Ramadhan Kichuya anawafanya Simba watangulia, lakini mashabiki wanaonekana hawana bashasha la kutosha. Ali Mustafa Mtinge analalamika. Patrick Osemzoma Sapta Sapta anapiga makofi kuonekana ameridhishwa na kilichotokea.
Kazi nzuri ambayo imefanywa na Shiza Ramadhani Kichuya. Mohamed Abdalla kijana mdogo huyu ameshindwa kudhibiti majaro safi ambayo yaliwekwa na Mohamed Hussein, wakiwa wanaomba kama penalty. Kichuya akamwambia natokea Morogoro mimi na kula vizuri na nina nguvu vile vile, akaweza kumbeba mtu mgongoni, lakini mpira haukuweza kumtoka, akaiweka vipas na John Raphael Bocco Papa akauchagulia wapi pa kuweka bao la 101 katika Ligi Kuu Tanzania.
Wiki hii ya Simba TV inamalizika kwa mtindo huo. Tukutane hapa juma lijalo, wiki ambayo huenda mnyama akawa tayari amekuwa kileleni mwa msimamo wa TPL, tayari kwa kutoa taji jingine la ligi. Asanteni na muwe na wakati mwema.
Yes, we can.